Asha Juma atafuatiwa na Grace Tendega. Mheshimiwa Grace Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Wewe Mwantu mdau nyamaza hapo. Asante sana Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia hotuba hii ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya mwaka 24/25. Nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kimaendeleo kwa nchi yetu Tanzania. Napongeza sana kwa kuridhia bajeti hii ambayo ina mchango mkubwa kwa usalama wa wananchi na mali zetu na utulivu, ambayo ni chachu ya maendeleo kwa nchi. Napongeza sana Mheshimiwa Waziri Injinia Hamad Masauni ambaye ameimudu vyema wizara hii, na sisi wanajimbo Kikwajuni na dada zake ametuheshimisha sana. Pia nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jinsi anavyofuata nyayo na mambo kule Wizara ya Ndani yanakwenda bila shida. Napongeza timu nzima ya wizara kuanzia makatibu wakuu na wakuu wa vyombo wa wizara hii na watendaji wote, kwa sababu mara hii mambo yenu yamekuwa mazuri, hata malalamiko yanapungua sana. Kwa hivyo mnaupiga mwingi, pokeeni maua yenu wakuu wa vyombo na watendaji wote wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa naomba nianze mchango wangu kwa taasisi hii ya magereza. Nimeona hapa kumependekezwa kiasi kikubwa cha pesa kama milioni 990,104 kwa ajili ya kuandaa mitandao ya biogas ambayo gesi vivunde, na kwa kushirikiana na Taifa Gas na REA. Lakini nilikuwa napendekeza kwamba kuweze kutumika watumie njia nyingi kwa kutumia biogas, kwa kutumia vinyesi vya watu na vinyesi vya wanyama. Kwa kuwa magereza mengi pia yana mifugo mingi, ni wakati mzuri pia wa kwenda na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekuwa katika harakati kubwa za kutuwezesha kuwa na matumizi endelevu katika hii nishati endelevu bila kukata miti, kwa kutunza mazingira. Magereza yetu ni hazina kubwa ya kuonesha mfano wa matumizi ya nishati endelevu ya gesi ya kinyesi cha wafungwa na cha ng'ombe. Ni mifano matumizi ya kinyesi hii ipo katika nchi ya jirani, unaweza kwenda kusoma kule Rwanda ambako shughuli zote za kimagereza zinatumia hii. Kwa kutumia hii nishati ya vinyesi itapunguza hizo gharama ambazo zitaingia katika mikataba mtakayofanya baina ya REA na hiyo ni taasisi nyingine. Kwa kufanya hivi pia tutasaidia kuhifadhi mazingira sehemu zile za magereza kwa kupata nishati ya kutosha kwa matumizi mengine, mfano kuchemsha maji na kupikia. Kuhusu mavi ya ng'ombe au kinyesi cha ng'ombe, kwa vile magereza mengi kama nilivyosema yana mifugo, kwa hivyo ni kupata tu teknolojia ambayo ina msaada mkubwa na itapunguza gharama nyingi. Mitambo ya kuchakata gesi hizo inapatikana kwa bei nafuu hapa hapa nchini. Hata mfano sisi wenyewe kwenye shamba letu Msonge Farm tuna ng'ombe 6 na tunapata gesi ya kutosha kwa kutumia kwenye mambo yetu na kuwashia taa na kufanya mambo yote yanayohitaji gesi. Kwa hivyo wa magereza kwa jambo hili itakuwa vizuri sana. Jambo jingine nililokuwa nalo kuhusiana na magereza ni kwamba hawa watu wanafanya kazi kubwa sana, lakini mazingira yao wanaokaa ni hafifu, maslahi yao pia ni madogo. Kwa hivyo ningependekeza askari wa magereza waboreshewe maslahi yao. Jingine ni kuhusu magereza. Magereza mengi huko wilayani yamechoka sana mpaka na kuvunja moyo. Kwa mfano gereza la Lushoto. Ningeomba serikali ifanye mapitio kwa jenga upya magereza yote nchi nzima, yakawa na sura kidogo ya kuwafanya wahalifu wasikate tamaa, wasipende kuja kufungwa katika magereza kama yale. Mimi kwa upande wangu naomba niwe na hayo tu, lakini napongeza sana mambo ambayo yanafanywa na wizara hii. Kwa kweli mnaupiga mwingi, pokeeni maua yenu. Asanteni. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Asha.